Hii kuipata vizuri. Umesikia? Hii tuipate vizuri huku tunatakiwa tuipate na kwenye nani? Haya ni maandalizi tu na kama unavyoona hapa maandalizi ya uchomaji wa nyama. Tumekusanyika hapa kwa kweli, watu wanatoka sehemu mbalimbali, tunakuja hapa tunakutana tukipanga mikakati yetu ya kuelekea Tabora kwenda kumuua Biashara. Kwa hiyo yule bwana anakufa mapema tu kwa sababu maandalizi ni makubwa kama unavyoona hapa, ni makubwa sana. Wanayanga kwa kweli wamejitoa na tujitokeze tu kwa wingi, yani tuelekee Tabora. Uwanja ule Hassan Mwinyi kwa saa 4 tu umejaa, yani wananchi tu tumeujaza ule, tutafute hizo point yani.
Na rangi zetu njano na kijani.
Tusisahau rangi zetu zinazopendeza yani, kijani na njano yani zitawale pale nani Tabora pale. Kwa hiyo kuanzia mida ile ya jioni jioni tunakutana hapa, tunafanya vikao vyetu, tunaweka mikakati na nini.
Unajua nini? Tuwai wale wenzetu wa upande wa pili watakosa nafasi, hawawezi pata kupita.
Kwa kweli ndio hivyo. Kikubwa tunachotakiwa kwamba tujitokeze tu kwa wingi, kwa sababu mimi na uhakika kabisa kwamba Biashara kama Biashara, kwa sababu ni wachanga, hawawezi kuwa hata na eneo kubwa yani, katakuwa kasehemu kadogo sana yani ambako ndo watakuwa wamekaa pale, labda kama na wenzao watakuwa wamewasupport kidogo au wachache, watakuwa na kaeneo kao kadogo.
Wale wa upande wa pili wale
Sisi tukajaze lile eneo lote, tuchukue zile point yani kiulaini kabisa kuelekea Kigoma katika fainali.
Kwa ajili ya nyama. Ya, nimeshindwa kutoka.
Wewe nani hapo unabana hapo? Unabana hapo mwanangu. Wewe kama vile unatumaliza mwanangu. Unatumaliza.
Natamani hii.
Comment huko.